Na Dosa, kwa kauli mbiu ya Young African ambayo imetoka hapo jana, wanakwambia wanapiga kichwani wazee wa nyundo leo wapo Mbagala pale za Kiemu. Unasemaje kwa kauli mbiu hii kabla tujafikia kwenye hamasa?
Kwanza nimpongeze afisa habari wa klabu, niupongeze uongozi, lakini pia niwapongeze mashabiki wote wa Yanga waliofika Mbagala. Wameacha kazi zao,
Mbona kama umeitamka una hasira hivi?
wameacha shughuli zao kwa sababu ya kulitumikia taifa la wanayanga,
Wananchi.
wananchi, taifa la wananchi.
La wananchi.
Kuna mmoja akaniuliza mbona sija kuona Mbagala?
Sio Mbagala tu, hata kwenye mambo mengi.
Nikamwambia sijaonekana kwa sababu kuna baadhi ya wanayanga wametamka hadharani kwamba Dosa akionekana kwenye shughuli zetu tutamuua.
Ina maana hata wewe mwenyewe utakuwa bado una mapenzi na Yanga licha ya kukutishia hivi.
Kuna baadhi ya wanayanga wengine tena ni rafiki zangu wamesema tukimuona Dosa makao makuu tutamvunja miguu.
Okay.
Klipu zipo.
Kwamba unafyatua sana.
Waswahili wanasema muogope Mungu na nini? Na teknoloji ipo.
Ndio.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wametamka hayo maneno.
Kwamba Dosa tutamuua.
Dosa akija kwenye shughuli zetu tutamuua. Dosa akija uwanjani tutamvunja miguu. Kwa nini nende nikavunjwe miguu?
Kwa unataka kuniambia?
Kwa nini nende nikauliwe? Najua kwamba kufa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini kifo kina sababu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kila kitu kina sababu. Alsababu ndo hii inatafutwa,
Okay. Kwamba Dosa.
na ndo maana kupitia familia yangu akanishauri usiende kwenye shughuli. Yanga iko kwenye moyo,
Dosa.
Yanga haipo kwenye fulana, kwenye moyo.
Au sio? Yanga ipo? Kwa unaogopa hata kununua jezi ya Yanga kwa sababu yako kwa jezi umenunua?
Jezi ninayo. Ninayo alhamdulillah.
Au umeletewa?
Na nimeiandika hapa Dosa M23.
Sio Traore.
Dosa M23. Nyingine nitaiandika Traore.
Au sio? Hivi ya kijani au ya njano?
Aya njano nitaandika Traore, Dosa Traore.
Au ya blue? Dosa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa mwenendo huu ndo maana unashindwa kutokea katika sikukuu, siku mbalimbali shughuli za Yanga. Unataka kuniambia hata wiki ya mwananchi inayofanyika tarehe 12 una asilimia kubwa ya kutotokea katika shughuli hiyo.
Mimi nikiri hadharani, siwezi kwenda.
Ukili hadharani huwezi kwenda kwenye shughuli
Siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwenye siku ya mwananchi kwa sababu baadhi ya mashabiki wenye kauli kubwa na klabu wametamka ya maneno.
wiki. Ndio. Ndio.
Nilitarajia, niliamini baada ya masiku kadhaa kupita kiongozi atakuja kulikataza, msemaji atakuja kulikataza, sio maneno vizuri, lakini wote wamekaa kimya.
Ndio.
Maana yake ni nini? Mashaka yangu inawezekana ikawa ni mpango kazi. Kwa hiyo mimi ndugu zangu wa Bipo, kama nilivyosema, Yanga iko kwenye moyo wangu,
Ndio. Lakini kwenye wiki ya mwananchi
popote ilipo mimi nipo kwenye moyo wangu.
kwenye moyo wako.
Nitaangalia namna ya kuichangia Yanga, namna ya kuichangia Yanga.
Okay, utaangalia? Okay. Vipi?
Lakini kwenda kwenye shughuli ambao mashabiki wao wenye sauti kubwa wamesema hadharani kupitia media kwamba Dosa akija kwenye shughuli zetu tutamuua
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile kauli ile tunapiga kichwani nayo unaogopa isije ukapigwa na nyundo. Slogan imekugusa.
kwa 100%, kwa 100%, kwa 100%.
Unaogopa slogan. Slogan inakuadhibu.
Unajua, nimejiuliza kwa nini afisa habari ameamua kutumia slogan ya piga kichwani, na akasema yeye safari hawazungumzi kwa maneno, kwa vitendo tu, tunapiga kichwani kama
Tunapiga kichwani afu na nyundo. Na nyundo. Mchawi nyundo tu.
mchawi nyundo. Sasa mimi ni intelijensia, namshukuru Mungu, na wajua mashabiki wa Yanga hisia zao na Simba hisia zao, nazijua vizuri,
Ndio. Ina maana hisia za Yanga ni kali sana kuliko za Simba.
nazijua vizuri sana. Kwenye hiyo Tunakwenda na nyundo. Haki ya Mungu utakuja kunikumbuka Bipo.
Ndio.
Kuna watu siku ya kilele cha mwananchi kwenye mabegi yao patakuwa na nyundo.
Alafu ile watazi tunapiga.
Na hapa jeshi la polisi lifanye kazi sana.
Ndio.
Jeshi la polisi lifanye kazi sana, si kwa mwananchi. Wahakikishe kila shabiki atakayeshika begi aliyeke pale.
Akague.
Na mtu asikaguliwe tu kwa kunyosha mikono hivi, apapaswe.
Maana watoto wa Mbagala wanavaa nguo nne, wanavaa nguo
Mimi nawajua watu wa Mbagala wanasunda.
wanazuna.
Najua vizuri. Ninao rafiki zangu. Na kuna muda nilishai kuishi Mbagala, najua adha ya Mbagala. Nikisema hivi Mbagala, rafiki yangu Kizinga ananielewa vizuri.
Yule ndo kapteni.
Rafiki yangu mzee wa Kingugi, kuna sehemu moja inaitwa Kingugi huko. Inaitwaje?
Kiburugu wa Kingugi za Kiemu unaingia kwa kina Naso
Kivuruga Kingugi huko. Za Kiemu huko. Kwa kina Nasoro Yanga. Kuna zijua akili zao.
mheshimiwa.
Mheshimiwa, Mungu ana nguvu sana.
Uko na
Sana. Hivi angekuwa mheshimiwa tungekuwa wapi?
sewe si ungekuwa wapi?
Singekuwa na kila siku nachukuliwa zamana.
Ungekuwa unatupa tabu kampuni ya Bipo.
Kwa hiyo nataka niwaambie,
Ndio.
na mimi nataka niseme kitu pia kupitia hili piga kichwani. Inawezekana ikawa tumeipeleka kwenye mpira wa miguu zaidi, lakini piga kichwani unakwenda kumpiga nani?
Pale aliuliza kama yule.
Unajua Bipo, tuwe wa kweli. Na rafiki yangu mmoja anapenda sema kutumia neno kataa wahuni. Sijui umeelewa vizuri?
Jaji wako.
Anatumia neno sana kataa wahuni, kwa sababu wahuni sio watu wazuri.
Oh. No.
Unaposema tutapiga kichwani,
No. Na wahuni wote wataenda peponi.
unaposema tutapiga kichwani, sawa, tuko kwenye mpira wa miguu, kichwani na nyundo, unampiga nani?
Slogan tunagonga na nyundo.
Hivi Yanga inakwenda kucheza na Namungo, unasemaje tunapiga kichwani
Wanachukua na nyundo. Kule pale bora Benjamini, si itakuwaje huko kwengine?
na nyundo?
Tanzania kwa la.
Sio, umeelewa vizuri? Kuna timu za kusema mimi napiga kichwani kila atakayekuja.
Ndio.
Mfano Yanga tukicheza na Al Ahly, afisa habari atoke mbele aseme sisi tunapiga kichwani.
Kimataifa tunagonga.
Yanga tukicheza na Simba tarehe 16 tutoke mbele tuseme kauli mbiu yetu sasa ni kupiga kichwani.
Kwa kauli yao hiyo ndo naenda nayo tarehe 16 hii sio mwananchi.
Tarehe 16 hiyo.
Hiyo tarehe 16 anakuambia ndio inaanza kufanya kazi. Yaani tarehe 12 inazinduliwa.
Hiyo inaanza tarehe 16. Yaani tarehe 12 kwenye ngao. Ngao tunacheza na timu gani?
Tarehe 12 kwenye wiki ya mwananchi na Bandari ya Kenya.
Tunacheza na timu gani? Bandari ya Kenya. Kenya sio timu ya kuichukulia kauli tunapiga kichwani. Tunapiga kichwani cheza na Simba. Tunapiga kichwani cheza na Azam.
Wanagenzi wale.
Tunapiga kichwani cheza na Al Ahly, Mamelodi, Orlando, Wydad, au ndo nasema tunapiga kichwani. Lakini sio timu moja kutokea mkoa mmoja, wachezaji wake dirisha dogo wanacheza Yanga, dirisha kubwa wanacheza timu ile. Hapo pia unasema tunapiga kichwani.
Slogan hiyo inazinduliwa tarehe 12.
Sawa, mimi sikatai. Ndio maana nikasema hivi, slogan hii ni nzuri na nimeipenda, lakini tutaitumia kwa nani?
Kwa hiyo Dosa msaliti.
Kwangu mimi
Na tarehe 16 wamesema
zidi ya Simba, zidi ya Simba mimi sina shida nao.
wagonge tu au sio?
Wagonge tu kichwani, kuanzia wachezaji wao, mashabiki wao, wagongwe tu
Sio, wapige hapa.
kama unawaweza, kama unawaweza. Lakini kauli mbiu hii usitumie kwa Namungo, usitumie kwa Costi, umeona vizuri, usitumie kwa Ihefu.
Ndio.
Manake ni nini? Daraja la Namungo na Yanga ni tofauti, alihitajika kutumia kauli mbiu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Daraja la Yanga na Costi tofauti, alihitaji kutumika kauli mbiu.
Tunahitaji kauli mbiu ya tarehe 16 dhidi ya Simba Sports Club. Tunahitaji kauli mbiu timu ambayo tutacheza nazo group stage kwenye CAF Champions League. Tukienda robo. Bipo, unanielewa vizuri?
Ndio.
Niko very serious kabisa. Very clear.
Kuna namna slogan ibadilishwe hivi.
Tunaenda kucheza na Kosi. Tunaenda kucheza na mfano nani? Ile timu nilokutajia wachezaji wake, dirisha dogo wanacheza Yanga, dirisha kubwa wanacheza Umesema wewe?
Singida Black Star. Katokea Jonathan Sowah akaenda Simba.
Umesema wewe ndugu yangu.
Au unasemea hivi?
Mimi sikutaja timu.
Au Tabora? Au unasema Tabora?
Nimesema kuna club. Dirisha dogo wachezaji wanacheza timu hiyo, wachezaji dirisha kubwa wanacheza timu Yanga.
Aloenda Aucho.
Au umetaja wewe?
Na yule kocha.
Umetaja wewe.
Au Gamondi.
Umetaja wewe brother.
Au unasemaje?
Kuwa makini sasa hivi, usimtaje taje mtu.
Inaweza ikawa shida.
Watu wanaenda ndani baba. Kuwa makini.
Sio kweli, inabidi nitulie.
Kuwa makini sana. Swali lako na mtu unamuhoji, kuwa makini sana. Kwa hiyo umenielewa? Kauli mbiu hii kama nilivyotanguliza awali nimeipenda. Lakini tuitumie pindi pale tukicheza na Simba, tuitumie pale tunapocheza na Al Ahly, Orlando, Raja Casablanca, Pyramid. Hizo ndo kauli ambazo tutumie kwenye vilabu hivi. Lakini hao wengine mimi nitakataa.
Hao wengine?
Mimi nitakataa.
Kwamba wanaonewa.
Sasa wewe Bipo, unatumiaje sera ngumu kwa ajili ya mtu ambaye hana hata sera mbili?
Wanagonga kichwani na nyundo, wanakwambia ni nyundo tu.
Kwa Ihefu.
Washamaliza, washakwambia ni nyundo tu.
Kwa Namungo.
Yaani kama naona ile wiki ya mwananchi watu wakiinuka tunapiga watu nyundo tu.
Mimi nishasema kwa kauli zao mimi nataka nyumbani.
Utaka?
Nyumbani.
Unaogopa?
Kwa kauli zao. Sio kama naogopa, najiadhari.
Okay.
Sisi maisha yetu tunayajua.
Okay.
Watoto wa maskini leo hii ukipasuka mguu tu.
Unawaza ya matibabu.
Maisha yetu huli mpaka utoke. Maisha mabaya sana. Mungu atatujalia tutavuka haya maisha.
Basi inshallah.
Niambie.
Ongea na wadau sasa.
Mimi nataka nizungumze na mashabiki wa Yanga. Tupo kwenye wiki ya mwananchi. Kiongozi wetu, makamu wetu, ndugu yangu Arafat Haji amekwenda kuzindua hamasa Mbagala. Ingawa sikuonekana.
Ndio.
Lakini nataka nimsaidie Arafat Haji. Nataka nimsaidie afisa habari wa klabu yetu. Mashabiki wa Yanga wanatuangusha. Bipo, sisi tumetoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, hamasa ya nini? Nani ajui wajibu wake? Nani ajui nafasi yake? Nafasi ya Mzize ni kufunga, anafunga afungi.
Anafunga.
Nafasi ya shabiki hivi mpaka pale kwa Kigoma.
Kushangilia.
Ndio maana nikasema mashabiki wa Yanga tuache unafiki.
Mashabiki wa Yanga.
Tuache unafiki.
Mashabiki wa Yanga.
Tuache unafiki. Kama tumeamua kuipenda club, kama sisi ni Yanga, of course inawezekana uko mbali, una nafasi ya kwenda, si ndio? Lakini pia una nafasi ya kuichangia klabu, unaweza ukanunua tiketi.
Ndio.
Unaweza ukanunulia watu tiketi. Si ndio? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wao wanakwenda, yani wao kazi yao kubwa ni kusikiza nani amesema nini wamtukane.
Wajibu mapigo. Wagonge kichwa.
Wewe sio Yanga. Wewe sio nini? Kwanza wewe ni Simba, sawa. Wewe Yanga mbona uendi uwanjani?
Nasikia mambo yamebaki.
Utasikia wewe majukumu, majukumu, nunua tiketi wape watu. Ndio maana mimi nikachagua Yanga kuipenda kutoka kwenye moyo. Mtu ambaye akili zake ni ndogo ndio anaona mimi ni msaliti. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga, viingilio kupitia idara ya habari imetangaza. Na uzuri wa sasa hivi tiketi unakata popote ulipo. Sio kama zamani mpaka tujiungane makao makuu.
Unakata popote, kata tiketi yako. Huna nafasi ya kwenda, mpe mtu. Na niwaambie, kuna taarifa nimesikia jezi zetu zinasuasua kununuliwa. Nunueni jezi.
Unahamasisha jezi.
Wanunue, si za kwetu.
Jezi gani vile?
Kama mbaya ni za kwetu. Kama ni nzuri ni za kwetu. Tutamwachia nani? Waje wanunue watu wa Simba?
Tununue sana jezi. Wanunue sana jezi.
Si za kwetu.
Ndio za kwetu.
Unacheka nini?
Si jezi zinunuliwe.
Ndio. Na ndio lengo letu sisi kama mainfluencer.
Inaonekana imekuuma sana ile juzi zimetapakaa mtandaoni nyingi sana. Lakini za kwenu
Leo hii
wamezifungia kabati.
mimi siwe, yani tusiwe wanafiki. Kuna mambo Bipo lazima tuseme.
Ndio, sema sema Dosa, sema.
Leo hii ukija kwenye average ya mashabiki wengi kuingia uwanjani, mashabiki wa Simba.
Kununua jezi, kujaza uwanja kwenye hamasa.
Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba. Lakini ngoja tuweke mkutano wa supu.
Ngamia.
Mara ya mwisho kwenye supu wa ngamia pale, watu walikuwepo pale ni 77,000.
Hata unazo jezi. Uko vizuri.
Intelijensia hii.
Uko vizuri.
Hatari.
No.
Watu 76,000 wamekwenda kwenye supu ya ngamia juzi. Lakini tunakwenda kushinda uwanja watu 60,000. Mtu anatoka Charambe anakuambia nafuata supu ya ngamia. Tukio la mwananchi, viongozi wanapambana kuwaitanyia, mwisho wa siku hawaendi uwanja. Safari hii wataenda, wataka wataenda, hawataki wataenda. Na waambie Dosa asema yuko tayari kwa majina yoyote wanamuita.
Uko tayari? Majina yoyote?
Yoyote wanamuita.
Lakini wiki ya mwananchi
lazima waende uwanjani.
Bwana Dosa, ngoja tumalize swali hili la mwisho. Maana fans zangu mimi nawajua. Wasije wakasema oh, mwandishi wako. Wanakuuliza ulitoa ahadi ya jezi. Hatujakuona na jezi brother. Unataka lini tuwathibitishie umma kwamba tayari una jezi hiyo ambayo ukutaja ni ya timu gani unavaa?
Yaani shida ya baadhi ya mashabiki, wao wanaamini jezi ni uniform. Wao wanaamini kwamba jezi ni lazima ivaliwe kila siku. Inawezekana.
Mara tatu inakuuliza.
Inawezekana. Wakati wewe unanioji jezi mimi sijavaa.
Ndio.
Na kama unavyojua, alhamdulillah nimetoka kuoa juzi. Na mke wangu ni mnyama. Na jezi napangiwa na nguo napangiwa.
Kwa hiyo siku tele nafichwa sana.
Wewe utanielewa. Wewe utafanyaje? Utanielewa.
Kwa hiyo ile jezi inafichwa ile.
Mimi kila siku namwambia niwekee hii. Oh, utavaa siku ya mwananchi, niwekee hii.
Anakuwekea nyekundu nyekundu mara nyeusi.
Nipe basi ya zamani au utavaa siku ya mwananchi. Kaambia sawa. Kwa sababu tumeambiwa tuwaheshimu wake zetu. Kwa hiyo namheshimu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya mwananchi iwe jua iwe mvua nitavaa jezi ya Yanga.
Utavaa jezi ya Yanga?
Ya lazima.
Unatokaje? Utakwambia mimi naumwa leo nipeleke hospitali tukashinde.
Nitaivaa tu. It's my team. It's my blood. Alafu naomba viongozi wa Yanga. Natamani weke utaratibu ule wa watu kuchangia damu.
Okay. Umelipenda lile zoezi.
Nimelipenda sana na ninaahidi.
Wewe una utaratibu wa charity wanasaidia.
Na ninaahidi kwa dhati ya moyo wangu. Nitakwenda kutoa chupa za kutosha za damu.
Kutoa chupa za kutosha
za damu. Asante sana Bipo TV.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uko vizuri leo.
Asante sana.
Tunakuona sana.
Asante sana.
Wadau mtuone. Tunaruhusu matangazo.
Wadau watu waone. Alafu nikwambie weka namba yangu ya simu pale. Sababu watu wengi wanapata tabu kuhusiana na namba yangu. Wekea namba yangu ya Voda pale juu. Tazungumza nayo. Kuna sababu kuna mashabiki zangu wa Yanga wako nje za nchi huko.
Mimi nitaweka wajibu wenyewe. Jamani mtamfuata mwenyewe, sitaki mnishambulie.
Weka namba pale. Mashabiki zangu wa Yanga nje ya nchi wanapata tabu kuniulizia.
Wazee wa Jerumani nini?
Weka namba.
Na yule wa siku ya Jeruti.
Asante sana.